Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kusafiri salama na kurudi salama, lakini la pili pia ni wapongeza TFF kwa sababu wamewekeza katika timu hii. Tumejiandaa kwa muda mrefu na maandalizi ambayo tuliyafanya ndiyo yalipelekea kujipa matumaini kwamba tunaweza kwenda kucheza vizuri, kushindana, lakini pia kurudi na ubingwa huu. La kwanza morali ilikuwa iko juu sana, morali ilikuwa iko juu, wachezaji wetu wamecheza kwa kiwango cha juu sana, na ndio maana unaona ukiondoa kikombe tumerudi na tuzo nyingine zaidi ya tatu, tuzo ya mchezaji bora mashindano, tuzo ya mchezaji bora wa mechi kwa wachezaji zaidi ya watatu. Kwa hiyo utaona kwamba kiwango cha timu na mchezaji mmoja mmoja kilikuwa kiko juu sana, na nawapongeza wachezaji wangu kwa hilo, lakini pia niseme kwamba inaonyesha kwamba bado sasa safari imeanza ya kutafuta mafanikio ya kule soka la wanawake.
Okay, shukrani kocha na kila la heri.
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutuongoza tangu mwanzo wa mashindano mpaka hapa tulipofikia. Nimeweza kuibuka mchezaji bora wa mashindano. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Onyesha nini tulikuwa tunakufuata huko South Africa, tumekwenda kupambana, hatimaye tumekuwa machampion. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Pia najisikia furaha kuwa mchezaji bora wa mashindano. Pamoja na hao yote, ninawashukuru wenzangu, wachezaji wenzangu kwa sababu wamekuwa pamoja nami, wameweza kunifanya pia hata mimi kuonekana na kuweza kuonekana mchezaji bora. Nashukuru sana. Cha kwanza wasikate tamaa. Katika mpira haipaswi kukata tamaa. Kila unapotafuta uhitaji, tafuta vitu vizuri havihitaji haraka. Lazima utapambana, utaanzia chini mpaka utafikia level inayotakiwa, kwa sababu kinachomshukuru ni Mungu, kwa sababu yeye ndo anatuongoza, hakuna mwingine atuongozaye.
Okay, shukrani na kila la heri.
Asante.